Hili ni dawati la Huba, jukwaa la mahusiano.
Karibuni tena kwa mara nyingine wapenzi watazamaji na vile vile pia wapenzi wasikilizaji. Mimi jina langu ni Babu G, Babu Great, Babu Good. Na siku hii ya leo tuko katika kipindi cha Dawati la Huba, kipindi pendwa kabisa, kipindi ambacho kinakujuza wewe mtazamaji, wewe msikilizaji mengi sana. Na kama kawaida yetu kwenye meza yetu ya Dawati la Huba tuko naye mwanadada hapa almaarufu anamuita Lina, lakini leo tungeachilia mbali jina la Lina, kuna jina fulani ambalo watu wanamuita nalo, na labda tuambie tu ni jina gani hilo, kwa sababu mashabiki wameweza kukuzoea kwa jina la Lina.
Asante sana Babji. Hilo jina lako ambalo wataka niliseme.
Ndiyo,
Naitwa Mama wa Majira kabisa.
Mama Majira. Labda tukianzia hapo tu, kwa nini Mama Majira?
Mama wa Majira ni jina ambalo lilikuja kwa sababu ya tabia yangu fulani, tabia ya kuweka muda.
Ndiyo.
Mimi ni mtu ambaye natunza muda sana, sichezei muda wangu. Unaponiambia unahitajika mahali fulani saa 2, basi mimi huwa niko pale saa 1:30 huwa inanipata pale. Kwa hiyo watu wakani brand, "Lina unapenda kuweka wakati, wewe ni mama wa majira," na hilo jina likaanzia hapo.
Likaanzia hapo. Kwa hiyo ni jina ambalo watu walikupa na wewe ukalipokea.
Kweli kabisa kabisa, kwa sababu niliona linaendana na zile tabia zangu ambazo niko nazo, especially kwa kulinda wakati.
Na ndiyo. Asante. Labda tukirudi hapo hapo, kwa mara nyingi sana hata tumeweza kuona mtoto wa kike akiwa anatoka anaenda sehemu, ukimwambia by saa 3 tuwapo sehemu, lazima umuongezee jisaa lake la kujipodoa, kuhakikisha kuwa amependeza, kipochi kidogo kimebebwa, sijui nini na nini viko tayari. Lakini wewe unawezaje, licha ya kuwa ni mtoto wa kike, unawezaje kuweka wakati, yani ku keep time wenyewe wanakwambia Waingereza?
Wanasema asante sana, nafikiri ni swali la msingi sana hilo. Nikikujibu tu ni kwamba mimi kwa mfano kama nataka na mahali saa 2, kama vile ulivyosema, mimi ni mtoto wa kike, lazima niwe nipendeze, nijitayarishe kwa wakati. Kwa hivyo mimi huamka mapema sana, like kama saa 11 ama saa 10, nikafanya shughuli zangu, kama ni vyombo nikaosha, kama ni nyumba nifute, nioge, nimalize.
Ndio.
Na muda wangu tu mzuri wa kuhakikisha niko sawa, kama ni nywele ni kutengeza, ni uso wangu kutengeza. Kwa hivyo inapofika ile time mimi huwa nimetoka kitambo, so that ile time ambayo nimeambiwa nikutane na huyo mtu ama huo mkutano inipate kwa wakati.
Ndio.
Lakini kama nitakuwa yani niwe niko sawa kimwili, niko sawa kiakili, niko sawa. Kwa hivyo ni mimi mwenyewe huwa najitime, najua muda wangu wa kujitayarisha ni huu, maybe hata kama nusu saa, lakini ninapoamka mapema huwa nina muda mwingi tu hapa katikati wa kujitayarisha, so that hii time ya mkutano ikifika ama ya kuwa naenda kukutana na mtu, ndo hapo unanipata mimi niko sawa, akili yangu iko sawa, mimi mwenyewe ukiniangalia niko vizuri na muda nimeuzingatia. Yeah, hiyo ndio advantage kwangu, ni mtu wa kurauka, yani naamka mapema kabla ya wakati.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Kama tulivyoweza kusikia, hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa hata wewe mtoto wa kike unayeweza kutazama hii video una uwezo wa kuweza ku keep time endapo tu basi utaweza kujitayarisha kwa mapema kabla ya ule muda ambao unaweza kuhitajika sehemu. Na ni vizuri sana ku keep time kwa sababu pia inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wewe unaweza kuajiriwa na mtu na akaweza kukuamini kwenye kazi zake mbalimbali.
Kabisa.
Hivyo basi, hiyo sio ya wanadada peke yake, hata wapo wanaume wengine ukimwambia tukutane saa 4 napatana saa 5:30. Kwa hiyo pia ingekuwa vizuri sana tuweze kuiga mfumo wa Mama Majira, ili mradi tu ili tuweze kuishi na wenzetu wenyewe, nakwambia muda wa kizungu.
Muda wa kizungu usiambiwe. Unajua siku hizi tunapenda mambo ati masa ya Mwafrika. Hiyo ni tabia mbaya sana. Zingatia muda ili mtu akuamini, anajua Babji nikimpatia assignment yangu ataitekeleza kwa wakati.
Ndiyo.
Unajua unapolinda muda unapatia yule mtu mwingine kukuamini hata kukupatia pia opportunities.
Ndiyo.
Lakini akijua yule nikimwambia fanya jambo fulani alifanyi kwa wakati wangu ule ninaotaka, moja kwa moja nafasi unaikosa ama fursa unaikosa.
Asante sana. Labda Lina, kwenye dawati letu la Huba siku hii ya leo, japo tutazungumzia mada tofauti tofauti, lakini kitu cha kwanza ambacho ningependa tuweze kukidadavua na kukifanyia upekuzi Takwimu zinaonyesha asilimia kubwa ya wanaume huwa wanafanyiwa vitendo vya ukatili endapo wamefumaniwa au endapo wanawake wao wamepandwa na jazba. Namaanisha vitendo vya ukatili, nikizungumzia vitendo hivyo namaanisha utasikia hususan vinatokea kwa wenzetu wa bara kule. Utasikia kuwa mtu fulani alikatwa sehemu zake nyeti na bibi yake, alimwaliwa maji moto na mke wake, sijui alifanywa nini, alifanywa nini, alifanywa nini. So swali langu ambalo siku ya leo niko nalo, Mama Majira, nilete kwako ni kwa nini hivi vitendo asilimia kubwa vinafanywa kwa watoto wa kiume na sio wa kike, wakati pia watoto wa kike kama ni kusaliti wanasaliti, kama ni kufanya hivi vitu vingine wanafanya, lakini mbona watoto wa kike ndio wameuvaa unyama kuliko watoto wa kiume, na tukijua kuwa mwanamke ndiye mtu ambaye anafaa kuwa na imani kuliko mwanamume?
Asante sana Babji kwa hilo swali. Nadhani nikilijibu hilo swali kulingana na kuelewa kwangu, nafaa nitarudi kule nyuma katika zile mada zetu zingine. Nilisema kwamba mawasiliano ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo mwanamume anapocheat, si ndio hayo ndo mambo ambayo yanasababisha pengine wanakatwa sehemu zao za siri. Mwanamume anapocheat na mwanamke akijua, yani huwa ana feel kwa nini huyu amefanya kitu kama hiki? Mimi niko hapa, nini ambacho pengine simpatii? Ni kitu gani ambacho kimempelekea aende akafanya kile kitu ambacho amekifanya? Kwa hivyo huyu mwanamke yeye yuona suluhisho si hii ama sehemu yake ya siri ama ume wake ndio unaomfanya apate jeuri, ndio yona akiutoa ama akimalizana nao ndio pale iwakuta kuwa ameachieve objective yake. Lakini ukweli ni kwamba sio vizuri, sio vizuri, na wanaume wengi kweli wameteseka, japo pia wanawake wameteseka. Tumeona trending news zenye zimefanyika hapo nyuma. Kuna mrembo alimwagiliwa acid kwa uso na alimwagiliwa na mpenzi wake kwa sababu ya zile ambazo zimesambaa katika mitandao yetu ya kijamii. Lakini sasa swala hili la mwanamume kunyofolewa, hicho ndo nafikiri ndo Kiswahili sanifu, kunyofolewa sehemu zake za siri kwa sababu mwanamke ni hasira tu ambayo imempelekea yule mwanamke kufanya ile jambo. Lakini baadaye mimi nakwambia Babji, asilimia kubwa kabisa ile jambo huwa analijutia. Kwa sababu unalifanya ndio imeonekana kuwa amemnyofoa mwenzake sehemu zake za siri, lakini baadaye unapoketi sasa, ile sense inapokurudia, ule binadamu unapokurudia sasa, unaanza kufikiria nimefanya nini?
Ndio.
Lakini so kile kitendo kinachofanyika pale ama ile hali inayotokea mpaka umfanyie mwenzako kile kitendo ambacho umekifanya ni hasira tu na uchungu ambao mtu ameubeba, ambapo sasa hii hasira na uchungu ni kwa haikuzungumzwa, watu hawakujadili, hawakuketi mezani wakasema kwamba ni kweli mume wangu, lakini una tabia hizi na hizi na hizi na hizi sizipendi. Lakini kama hamkujadili, hamkuwasiliana, basi pale mwanamke anabeba hasira ama mwanaume anabeba hasira, ndio hapo tunaona mtu anamwagiwa acid, mwingine anakatwa sehemu zake nyeti na mambo kama hayo, wengine hata pia wanakatwa matiti, wengine wanatobolewa macho. Kwa hivyo si jambo zuri. Jambo la msingi ni watu waketi wazungumze. Kama kuna kitu unaona hakiendi sawa, kwa nini tusikae mezani na mimi na wewe ni mtu na mume wake ama mtu na mke wake, tukazungumza?
Tukazungumza. Asante sana. Labda tukigusia tu katika engo hizo hizo. Wewe kama Mama Majira, wewe kama Lina, je, una nguvu za kumfanya mwanamume wako kitendo cha kinyama chochote?
Siwezi, sina nguvu hizo.
Kwa mfano ikitokea umempata mume wako red handed anakucheat, ni maamuzi gani unaweza kuyachukua?
Mimi sina maamuzi yoyote, ati nimempata 100% nimemshika. Wajua hayo ni maamuzi, ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Hata wewe Babji hapa utoke tu upate mume wako ama upate mke wako ya kucheat. Hiyo ni kitu ambayo amedecide, ameamua kabisa na akili yake na moyo wake kwamba huyu mimi nitamcheat. Ama hata wewe hapo ukitoka ukienda bibi yako akushike umecheat, ni kitu ambacho umeamua, umekitaka wewe mwenyewe, ndio maana ukaona hili jambo acha nilifanye. Kwa hivyo hata yule mwenzako pia, either awe ana uchungu ama hana uchungu, Itabidi hapo sasa ni yeye mwenyewe atumie hekima yake, lakini kama sasa utafanya jambo la hasira, ndio hivyo sasa utafanya kitendo ambacho hakiendi sawa na maadili. Lakini ukweli ni kwamba huyu anapoamua kukucheat ni kitu ambacho ashapanga, alipanga kitambo, yuangoja tu muda. Kwa hivyo sasa wewe it's either uamue huyu mtu nitaendelea kuishi naye ama nitaamua niachane naye. Sasa hapo ni decision ambayo utakana wewe mwenyewe, ambaye kile kitendo kimekufanyikia ama kimetendeka kwa ajili yako ama ni mume wako amekifanya, ni wewe mwenyewe sasa uamue, mimi kama mwanamke, je, huyu nitaendelea kuishi naye na tabia hii yake ama nitamwacha? Kwa hivyo hiyo ni uamuzi wako wewe mwenyewe.
Asante sana, natumai wale wapenzi wafuatiliaji, wasikilizaji wanaweza kusikia yale masuala ambayo dada yetu anazungumza Lina, kwa muda mwingine ni maamuzi ya mtu vile ambavyo anaona kuwa nishamshika alafu. Lakini bado tukirudi hapo hapo, wapo dada zetu ambao wamesalitiwa, wapo kaka zetu ambao pia wamesalitiwa na wanatuangalia siku hii ya leo. Je, Lina, kwa utaalamu wako ulionao, unadhani kuwa mapenzi yanaweza kubaki vile vile baada ya mtu kumfumania mpenzi wake au kumfumania mke wake?
Mapenzi hayawezi kubaki hivyo. Wajua mapenzi yamejengwa na trust ama uaminifu. Kwa hivyo unaponicheat na nijue kabisa mume wangu amenicheat ama mke wangu amenicheat, hatutarudi kama vile zamani, kwa sababu umenionyesha mimi sina thamani kwako. Kwa hiyo moja kwa moja pale upendo utarudi chini, kule kuaminiana kunarudi chini. Kwa hivyo kwa sababu unafikiria sasa kama huyu amefanya hili jambo, amenidanganya mpaka nimejua, tangu sijui mpaka nimejua, nimemshika kabisa leo, basi huyu si hana yani ule ubinadamu kwamba kama mimi ni yeye ni mke wake ama yeye ni mimi ni mume wake, sina ile thamani ya kuwa mimi either niwe hapa. Lakini sasa pia kubaki pale ni uamuzi wewe mwenyewe, lakini ukweli ni kwamba ile trust inashuka.
Ndio.
Inashuka kiasi cha kwamba yani hata yule mtu unamuona tu mtu kama tu wa kawaida, ni vile tu pengine mmezaa, mko na watoto, lakini ukweli ni kwamba ule uaminifu umeshuka asilimia karibia 90, inabaki tu kidogo kwa sababu ya pengine yale mazingira ambayo uko nayo na watoto hapa na pale, lakini ukweli ni kwamba ule upendo hautarudi kama vile kitambo tulivyooana.
Ndio.
Yale mapenzi hakuna, kwa sababu tayari najua hakuna mtu mwingine mahali ambaye unamuona yeye ni wa maana.
Yatapungua.
Kwa hivyo utapata tu mtu yuko pale kwa ile ndoa, si kwamba anakupenda sana, ni kuwa tu nakaa hapa kwa sababu ya watoto wangu ama naketi hapa kwa sababu mwanamke nimeinvest na yeye.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba ile trust huwa hakuna, ule upendo haurudi kama vile zamani. Yeah.
Asante sana Lina. Labda umeizungumza na feeling fulani mpaka alikuwa anajaribu kuifeel ikinitokea nifanye nini? Lakini mimi nampenda sana mke wangu, na popote ulipo mama watoto, siko tayari kukucheat kwa sababu najua upendo utapungua. Na labda Lina, moja kwa moja tukihamia huko tukiingia kwenye simu. Na swali langu la kwanza tukienda kwenye simu, je, mpenzi wako unaweza kumpa ruhusa kuangalia picha za tuziiteje? Najaribu kuzipatia jina ambalo sio zito sana, lakini ikishindikana itabidi nipeane hilo zito. Unaweza kumruhusu mume wako akaangalia picha za kizungu za mapenzi kwenye simu yake?
Oh, yani sasa yeye awe yuangalia nzuri nzuri ama mbaya?
Mbaya, yani akiangalia zinaitwa pornography. Videography sijui hizo hizo. Za wazungu wanakulana, labda Waafrika wanakulana. Ni watu hawajui, lakini anaangalia tu mwenyewe labda kuiba style, anaangalia mwenyewe kuboresha mapigo.
Kwa sasa mimi kama Lina nimruhusu?
Unaweza yani ikitokea, kwa sababu najua hawezi kukuomba ruhusa, lakini imetokea, umeingia tu, umetoka zako hapo, umefika nyumbani, kwa bahati mbaya labda kwa kumsurprise mume wako, umekwenda nyuma ya kochi, umepata yuko busy anaangalia hizo video.
Anaangalia. Ndio maana nikasema unajua kila kitu ni choice. Kila kitu ni uchaguzi wewe mwenyewe ni maamuzi yenye unayafanya. Kwa hivyo unaweza mkataza ndio, lakini si kama vile umesema mimi nimetoka shughuli zangu, kifika pale mtu yuangalie. Kwa hivyo siwezi nikamwekea mipaka ya nini na nini anaweza kaangalia ama nini na nini hawezi kuangalia. Hapa nafikiri ni heshima ile ambayo yeye mwenyewe yuko nayo. Kama kweli yeye anajua, kama vile tulivyosema kile kipindi cha nyuma kwamba watu wengi wanatumia mitandao ya kijamii kuangalia style na mambo kama hayo.
Kwa hivyo sasa yeye mwenyewe kama mko na ule ukaribu, wajua vitu kama hivyo mnaweza pia mkaangalia pamoja. Kama ni mambo ya kutaka kujua vile vitu vinafanyika,
Naambia baby download muziki.
Ili kesho usije ukaja ukaniambia kuwa mimi nimekwambia ufanye hivi, na nikifanya hivi unaniona pengine ni mtu wa kurukaruka. Kwa hivyo
Fanya hivyo, lakini uchende hapa chini kichwa cha benduka hivi kama ni amri la mwabungo.
wewe Kwa hivyo sasa mnapolifanya kwa pamoja ama mnapoliangalia kwa pamoja, at least inaleta utofauti, si kama vile tunaangalia peke yako.
Ndio. Okay, asante hapo hapo. Kwa hiyo that mean ina kiwewe inamaanisha wewe na mpenzi wako mkikaa pamoja mkiangalia hakuna kosa.
Hakuna kosa kama nyinyi wawili mmekubaliana tunaangalia kwa sababu ya manufaa yenu nyinyi wenyewe, mnataka maybe kuchange vitu fulani fulani, mnaweza mkaangalia.
Ndio. Asante sana. Haya, wapenzi watazamaji, najua ni mambo yenu haya na mnaziangalia sana. Mimi mwenzenu niliacha kuziangalia, lakini tumeweza kujuzwa kuwa kuna muda ile heshima pia labda unaweza kuivunja wewe mwenyewe, na si vibaya kumwambia mpenzi wako kuwa hebu leo bana tu download au tuangalie movie fulani ambayo iko na hizi ninio, ili mradi aweza ukaileta ukaenda ukaibani tu kwenye flash, labda ukamwambia leo mimi nitaka watoto wakalale, mama watoto tuangalie kwa pamoja, ushaona?
Moja kabisa kabisa.
Na zikifika pale sidhani kama mtapeleka mbele, mtaangalia japo hutomwambia kwa ina nini ndani, lakini yeye mwenyewe akiona atajua wazi mume wangu anatuma na message fulani au mke wangu anatuma na message fulani, alafu mnaweza kuifanyia kazi kama sijakosea.
Message.
Labda Lina, tukirudi hapo tukiwa kwenye simu bado, kwa mfano imetokea ni vitu ambavyo watu viombi mara nyingi. Umeshika simu ya mume wako kwa bahati mbaya na haina password, na ukapata message za mapenzi au ukapata calling ambazo unajua hizi za mtu wangu wa karibu, yani za rafiki yangu nini na nini, ambao moja kwa moja wanaweza kuwa wanafanya hizi vitu. Wewe kama Lina unaweza lichukuliaje? Mtu sahihi wa kumkanya ni mume wako au ni rafiki yako?
Asante Babji. Nafikiri hili swala ni swala nyeti, lakini nitalijibu tu kulingana na kuelewa kwangu. Nafikiri la msingi la kufanya ni kudili na mume wako, kwa sababu si zile message umeziona kwake. Ndio yule ni rafiki yangu, lakini siwezi kujua huyu alimpata wapi, wakaongea nini mpaka zile conversation zikaanza. Kwa hivyo kitu cha msingi ni mimi mwenyewe nidili na wewe, nitake kujua kwani kunaendelea nini, mbona hizi message zinasema hivi, zina maana gani, mbona huyu umemsave hivi kwa sababu gani, vitu kama hivyo. Sasa tunapozungumza pale, kama itategemea vile utakavyonijibu, mimi si ni mtu mzima, nitaelewa. Maana kuna wale wanaume wengine mtu utamuuliza atakwambia achana na mimi, hataki kuulizwa. Kwa hivyo pale tayari utajua hapa hakuna tatizo. Lakini kama atakuwa ile na ule urahisi wa kutaka kukusikiza kama mke wake, na umwambie ni kweli, lakini hii tabia sioni kama inafaa, atajua mke wangu kweli nimefanya kosa na nataka na nirekebishe. Alafu pia kama yule ni rafiki yako, yule mwingine sasa unaweza pia naye ukakabiliana naye kwa njia tofauti. Unaweza tu mkaenda mahali ama tu ukamwambia kitu ile katikati ya story vile katikati unaweza kumwambia jambo fulani, alafu ukaleta tu issue umuulize tu. Kwa mfano wewe uje upate msichana yu date na bwanako na huyo mtu ni rafiki yako. Wajua kuna mtu unaweza tu ukacheza na akili yake, alafu msikie maoni yake. Atakuja pale na mahasira kwambia, ah, mimi siwezi kukubali, mimi sitaki kabisa. Alafu sasa waweza kumwambia na wewe sasa hivi unavyofanya unaona ni jambo la sawa kweli, jambo la msingi? Si jambo la msingi, lakini inategemea na ile tone na ile ambayo umeitumia na pia ile hekima ambayo umeitumia kuona vipi utaweza kumrekebisha urafiki wako, kwa sababu saa nyingine hata alikuwa hana nia ya kuwa pengine nini, pengine tu hata ni bwanako ndo amefanya nini, amelazimisha.
Ambayo umeitumia.
Kwa hivyo ni wewe mwenyewe utumie ile hekima ya kujua ni vipi nitadili na hii issue, maana ukija nayo na jazba, ukweli ni kwamba hutapata jawabu, wewe ndio utaishia kuumia.
Asante sana Lina. Na tukienda kwenye mapumziko, moja kwa moja tumeweza kuyasikia mengi sana. Niweze tu kukusihi Kama una swali lolote, una comment yoyote, usikose kutuachia katika comment section hapo, moja kwa moja tuweze kujua ni kipi ambacho ungependa kukijua, ni kipi ambacho ungependa kukijua zaidi. Na vile vile iweze kukumbuka kuwa hili ni dawati la Huba, sehemu pekee ambayo masuala ya mapenzi, majadiliano ya mapenzi unaweza kuyapata kwa kina na kwa kindani kabisa, na ndio maana tuko na dada yangu Lina.
Hili ni dawati la Huba. Jukwaa la Mahusiano.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.
Hili ni dawati la Huba. Jukwaa la Mahusiano.
Haya, karibu tena kwa awamu ya pili, awamu ambayo ni ya kuweza kulikunja lile jamvi letu la dawati la Huba. Kwa hiyo tunaweza tu kuyamaliza au kuyanoa yale ambayo tumeweza kuyabakisha katika awamu ya kwanza. Na tukirudi kwako Mama Majira.
Yes.
Wanakuita Lina. Lakini jina la Mama Majira limekukaa vizuri.
Asante.
Ningependa labda kukuuliza wewe kama Lina, wewe kama Mama Majira, tafsiri haswa ya mapenzi ni nini?
Tafsiri ya mapenzi. Swali gumu na swali rahisi.
Labda nikilirahisisha, tukiondoa haya sijui mapenzi ya kaka na dada, haya ni ya kawaida. Kile kitu ambacho kinakujia kwenye akili moja kwa moja, watu wakisema kuwa hawa ni wapenzi, ni kitu gani? Yani ni kibali gani kinafaa kisimame wakati watu wameambiwa hawa ni wapenzi?
Okay, sawa. Nafikiri wapenzi tukitoa mbali ule upenzi wa udada na undugu, nafikiri wapenzi ni watu wawili ambao wamekuja pamoja wakiwa na lengo moja. Sawa? Lengo moja kumaanisha kwamba aidha huyu ni mtu na mchumba wake, ama huyu ni mtu na mume wake, ama huyu ni mtu na mke wake. Hawa watu hawa ni wapenzi ambao wana share common goal ama wana share lengo moja katika maisha yao. Kuna vitu ambavyo wanavitaka hao kama hao. Kwa hivyo hatuwezi sema ati ni mpenzi ni dada na dada ama dada na kaka, si upenzi huo. Ni upenzi ama ni ile hali ya watu kuja pamoja ambao wako na lengo moja ambalo wanataka kulitimiza katika maisha yao, aidha katika kimahusiano ya mume na mke ama uchumba, ile kujuana, ndio sasa baadaye watu waje waoane.
Ndio.
Kwa hivyo tunaweza sema hawa watu hawa ni wapenzi kwa sababu wana share the common goal katika maisha ama katika mahusiano yao.
Asante sana Lina. Labda nikikuuliza Lina, ushawahi kuwa na hisia labda na mwanamke mwenzio katika maisha yako yote?
Sijawahi. Sijawahi, na hata pia Mungu asinipatie hisia na mwanamke mwenzangu. Kwa nini mwanzo niwe na hisia na mwanamke mwenzangu na wanaume wako?
Labda ndio hiyo hiyo kwa nini nikileta kwako, labda wewe unaona ni vitu gani ambavyo vinasababisha paka wanawake anaweza kumtamani mwanamke mwenzie tena kimapenzi na sio mapenzi ya ukaka na udada.
Okay, hilo jambo ni nyeti Babji, ni nyeti sana kwa sababu ni mambo ambayo tunayaona sasa katika jamii ya kwamba mwanamke anadeti mwanamke mwenzake, mwanaume anadeti mwanaume mwenzake. Mimi naweza sema ni ushetani. Ni ushetani kwa sababu Mungu alipoumba ulimwengu aliumba mume na mke. Na akasema ya kwamba nendeni mkazaane. Na aliposema nendeni mkazaane ni kwamba ni mume na mke wakutane kimwili wazaane.
Ndiyo.
Kwa hivyo hiyo ni jamii. Lakini inapokuja swala zima la mwanamke na mwanamke kuwa ati ni wapenzi, huwa inanishangaza. Japo wenyewe wale wanao kulingana na maneno ama na ule uvumi ambao huwa unaendelea, wengine wanasema kwamba ni Biological, ati mtu amezaliwa hivyo anahisi ya kwamba yuko na hisia kwa mwanamke mwenzake, ama utapata yeye mwenyewe pengine ni mwanamke lakini umbile lake ni la kiume. Yaani ukimwangalia hivi kisura nini nini ni msichana, lakini kimaumbile ni mwanaume. Kwa hivyo huyu moja kwa moja atakuwa na hisia za ule upande mwingine.
Ndio.
Same same pia kwa mwanaume naye ukimwangalia pengine ana characteristics za kike, lakini ukweli ni kwamba amepewa wanaume ndani yake. Na msichana pia naye the same, utamwona yeye na characters za kiume lakini amepewa maumbile ya kike. Kwa hivyo hiyo ni pengine kuzaliwa biological ambao hatuwezi kuinini, hatuwezi kuikataa. Lakini sasa watu kama hawa pia kuna venye huwa inafanyika hapo katikati, pengine mambo operation vitu kama hivyo. Lakini hawa wa kwati ni msichana tu ambaye yuko normal ama ni mwanamke ambaye yuko normal adate mwanamke mwenzake. Wenyewe wanasema pia ni hormones, ati hormones za kike kwangu ni nyingi, hormones za kiume kwangu ni nyingi. Kwa hivyo unajikuta unafanya vitu ambavyo ni vya kiume na vingine ni vya kike. Mimi naweza sema kwamba hii tabia ni ya kiushetani, Babji, kwa sababu sioni sababu ya kuwa ushikane na mwanamke mwenzako yani akufanyie vituko kwenye mwili wako, na ile hali yeye ni jenda yako ama ni tunahitaji kwa Kiswahili ni jinsia yako, inaendaje kwa mfano.
Na jinsia yako.
Lakini ni mambo ambayo yanafanyika kwenye mitandao ya kijamii, tunaona vitu vinafanyika shuleni, tunasikia kuwa msichana fulani na msichana fulani wameshikwa chooni wakifanya vituko kama hivyo, ama mwanaume ameshikwa dom na mwenzake. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaharibu society na linaharibu ile heshima ambayo Mungu ametupatia kwamba sisi ni wanawake, wale ni wanaume, na tuna haki ya kuwa mume aoe mwanamke na mke naye aolewe na mwanaume, kwa sababu hiyo ndio ile, yani huo ndio mpango wa Mungu.
Ndio.
Lakini hivi vitu vingine ambavyo vinakuja baadaye, kiukweli Babji, mimi naona ni ushetani, kwa sababu si ubinadamu kabisa kuati mwanamke na mwanamke, na ndio maana tunaona vitu vingi sasa hivi vinafanyika. Yaani madhambi yamekuwa mengi, madhara yamekuwa mengi, yaani calamities naweza sema zimekuwa nyingi kwa sababu ya vile vitu ambavyo tunavifanya ambavyo si mpango wa Mungu. Kwa sababu kama Mungu ameumba mume na mke, mke na mume, kwa nini wewe ukatafute mwanamke mwenzako na wewe ni mwanamke, ama ukatafute mwanaume mwenzako na wewe ni mwanaume? Ndio maana majanga ni mengi sasa hivi, vifo ni vingi visivyoeleweka, yaani hivyo tu. Lakini ukweli ni kwamba Babji, ni ushetani wa hali ya juu sana.
Asante. Hapo hapo labda kwa sekunde 5 au 6 ukinijibia ile swali. Tumeona kule Tanzania wameanza kuchukulia sheria wale wanaume wanaojifananisha na wanawake au wanaofanya vitendo vya kike. Tukirudi hapa kwetu Kenya, ungepata nafasi wewe, serikali kwambie tumekupatia nafasi wewe Mama Majira, upeane adhabu yoyote au sheria yoyote tutaipitisha kama serikali kwa watu wanaoweza kufanya hivi vitendo, labda wewe unadhani ni adhabu gani ungeweza kuipeana au ni sheria gani ungeweza kuiweka ndio kuweza kulinda wale wasichana ambao hawajaingia kwenye upande wasiingie, na wale wavulana ambao pia hawajaingia kwenye upande wasiingie?
Okay, sawa, asante. Lakini wajua taifa letu nalo liko na sheria, human rights, ya kwamba kila mtu ana haki ya kuwa vile anavyotaka kuwa.
Ndio maana ndio kabisa, na ndio maana nimesema najua labda haiwezekani hata kuambiwa, lakini kwa mfano ingetokea wewe
Kwa mfano itokee ya kwamba mimi Linda nipewe nafasi nitoe adhabu kwa watu kama hawa, Ningesema mwanzo, ukishikwa wewe msichana na msichana ukifanya tendo kama hili, yani wewe hata kama ni kunyongwa unyongwe, ama kama ni kufungwa basi ufungwe maisha. The same pia mwanaume naye mwanaume na mwanaume nao ukishikwa ufanywe hivyo hivyo, ufungwe maisha, ama yani ufungwe maisha kiufupi, hakuna kutoka wala hakuna sijui faini sijui nini, maisha unaenda maisha. Kama ni maisha si ni mpaka umefariki.
Lakini unajua akifungwa maisha akienda kule ataendeleza hiyo vitendo vya ushetani na wale ambao wako kule, maana hatofungwa peke yake.
Na tukisema ni tunyonge, siwezi ruhusu tunyonge, kwa sababu mimi nitakuwa nachukua mamlaka ya Mungu. Mimi si Mungu.
Basi ni gani ambayo utahakikisha hiyo sheria ikipitishwa haitodhuru mwingine, kwa sababu hata kule jela kuna watu hawana hizi tabia, lakini huyu huyu ambaye umesema afungwe maisha akifika kule, unaona atageuza wangapi wawe kama yeye?
Ehe, sawa Babji. Nafikiri Maybe wahamasishwe basi. Wahamasishwe, waambiwe pengine madhara ya hili jambo ni nini, kwa nini, ama pia waulizwe kwa nini wana vitu kama hivyo, ni vitu gani ambavyo vinawavutia mpaka wafanye vitu kama hivyo. Kwa hivyo wahamasishwe mwanzo, wajue kwa ile wanalolifanya ni kosa. Sasa kama umehamasishwa na umeambiwa kabisa madhara yake ni haya na haya, lakini kesho unapatikana umefanya kitendo hicho, sasa hapo ndio hapo naweza sema huyo afungwe milele, kwa sababu information uko nayo ni wewe mwenyewe hutaki kuitumia. Maybe wengine wanafanya hawana information, ama wengine wanafanya kwa sababu wanaona hiyo ni biashara siku hizi, watu wakifanya vitu kama hivyo wanapata pesa, na ni kweli hivyo vitu vime yani ndio vingi sahii mitaani. Unaposhikana na mtu mkifanya mapenzi ya jinsia moja, kuna watu pengine wanawafadhili mambo kama hayo. Kwa hivyo mtu yakuta, kwa nini nikachoke niteseke nikitafuta kazi na kumbe naweza nikatumia mwili wangu kujifaidi. Kwa hivyo watu wahamasishwe, wenye tabia kama hizo wahamasishwe, na kama ukihamasishwa na hautashika kile ambacho umehamasishwa nacho, ama ukipewa tahadhari na kama hutaishika hiyo tahadhari, basi ufungwe maisha. Sasa kile kitakachoenda kupata kule, urongo huwezi kuipractice kule, na hata kama utaipractice utakuwa unaipractice kwa uoga. Na pia ukipatikana kule, sidhani kama serikali itakusaza, itakushughulikia vilivyo.
Asante sana. Huyo ni Lina au Mama Majira akiweza kupiga vikali masuala ya mapenzi ya jinsia moja, na labda tu wewe utuachie comment, utuambie endapo wewe ungepewa hiyo nafasi ya kuweza kudhibiti masuala ya mapenzi ya jinsia moja, labda wewe ni sheria gani ambayo ungeipitisha ndani ya taifa letu ndiyo haya masuala yaweze kumalizika au yaweze kupungua. Iweze kukumbukwa kuwa ni kipindi pekee ambapo tunazungumza na wewe moja kwa moja, na endapo utakuwa na swali lolote, basi tutakutana kwenye kipindi kijacho ili tuweze kulijibu. Tukimalizia kabisa kwa sekunde 5 peke yake, Lina, je, kinga inapunguza ladha ya mapenzi au la?
Kinga kondom.
Ehe, kondomu iwe ya kike iwe ya kiume.
Sawa. Ni swali la kizushi Babji, lakini maana
Kwani ngoja, kwani hujawahi kufanya na kondomu?
Sijawahi.
Hujawahi.
Sijawahi. Hiyo experience sina.
Lakini wajua.
Na najua ziko, lakini mimi mwenyewe kuitumia sijawahi kuitumia. Kwa hivyo siwezi sema kama ina umesema
Inapunguza utamu wa mapenzi au haipunguzi?
Siwezi sema yapunguza ama haipunguza kwa sababu mimi mwenyewe sijawahi kuitumia. Lakini kwa sababu mimi ni mwanajamii na nime interact katika vikao mbalimbali na watu wanaozitumia mpaka leo, ni kwamba wenyewe wanasema kwamba inapunguza, yaani ile ladha inakosekana katika ile tendo zima la ndoa.
na watu walioitumia Unyevu fulani haupo. Haya, mimi sitaki kupeana nafasi nyingine ya kuzungumza na dadangu Lina, lakini naomba kwa leo tuachie hapo kuwa inapunguza utamu kwa alivyosikia. Kwa wale watumiaji, je, nyinyi mnasemaje? Inapunguza utamu au utamu unabaki pale pale? Tuachie kwenye comment section hapo tujue inaendeleaje. Hili ni dawati la Huba.
Babji, wenyewe wanasema huwezi kula peremende ikiwa iko na maganda.
Naam. Huwezi kula peremende ikiwa na maganda. Haya, kwa nyinyi ambao mnazila peremende na maganda, sijui tuweke fungu gani. Tukutane wakati mwingine. Jina langu mimi ni Babu G, Babu Great, Babu Good, ndani ya Talanta Mwanza Media, sehemu pekee ambapo unaweza kupata vile vipindi vyako pendwa kabisa. Na mimi leo nawabakishia tu na neno moja kuwa inapunguza utamu. Sisemi kuwa ni utamu wa nini, lakini nimesema tu kuwa inapunguza utamu. Hivyo basi hatuna budi kulikunja hili dawati la Huba na kukwambia kuwa kwa heri sana. Nilikuwa naye Lina Kakuvi almaarufu Mama Majira. Tukutane wakati mwingine palipo na majaliwa.
Asante.
Hili ni dawati la Huba, jukwaa la mahusiano.